Tumekubaliana kwamba kuna umuhimu wa kutunga sheria ya kilimo ili tuweze kuitekeleza sera yetu ya mwaka 2015. Sheria ni muhimu ambayo ndio itaonyesha namna tutakavyoweza kuisimamia sekta hii ya kilimo. Jambo la tatu, tumeona kwamba umefika wakati wa kubadilisha mitazamo kwenye sekta ya kilimo ili kiweze kutoa mchango mkubwa na kiweze kutoa ajira nyingi kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo tubadilishe mindset kwamba kilimo lazima kibadilike kiwe ni kilimo cha kisasa na cha kibiashara, na Watanzania wajue hivyo kwamba kilimo ni biashara kama zilivyo zingine. Hilo nimelipata kwenye hili na mimi naomba niseme tutalisimamia. Jambo la nne, tumeona kwamba kunahitajika ushirikiano na uratibu mzuri wa namna taasisi zetu zitakavyokuwa zinaratibu tafiti mbalimbali zinazofanyika hapa nchini kwenye vyuo vyetu, kwenye taasisi za utafiti za ndani na nje. Tuwe na uratibu mzuri, na pale TARI tumeona anaweza kufanya hiyo kazi wakishirikiana na wenzetu wa COSTECH. COSTECH wanaweza akafanya vizuri kabisa na tukashirikiana vizuri. Jambo lingine, tumeona kuna haja ya kutambua vipaumbele vya utafiti wa kilimo vinavyoendana na mahitaji ya soko na mpango mkakati wa serikali. Na hii itatusaidia kwamba kila wakati tunapofanya tafiti tuwe na research agenda. Research agenda ikieleweka ya Tanzania kwamba ni maeneo gani tu focus kwa mwaka huu, maana yake taasisi zetu zote, vyuo vyetu na wengine wote watakuwa wanajielekeza katika hicho ambacho ni mwelekeo wa nchi. Jambo lingine ambalo tumeliona ni ushirikiano kati ya sekta binafsi na taasisi za utafiti. Tumeona ili tuweze kuwa na mafanikio makubwa, lazima tafiti hizi zishirikishe sekta binafsi, kwa sababu wao ndio watumiaji wa teknolojia ambayo inatokana na ile ambayo inakuwa imegunduliwa. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na ushirikiano mzuri na sekta binafsi. Na sisi tuligawanya, lakini safari ijayo pengine tutajaribu kuangalia namna tunavyoweza kushirikiana kwa pamoja, tukakutana kwa pamoja ili tuwe na mijadala ambayo inakuwa na manufaa na tija. Jambo lingine ambalo nimeliona, mafunzo na elimu kwa wakulima ni muhimu sana. Tumeona kwamba lazima kuwe na mwamko, kuwe na maarifa, wananchi wale waelezwe, tuone namna gani tutaweza kuwafikishia elimu hii, namna ya kuboresha tija, namna ya kutumia teknolojia ya kisasa, namna ya kutumia zana nzuri za kilimo na mambo mengine. Hili tumeliona. Jambo lingine ni kujenga uwezo wa vyuo vya mafunzo. Tumeona umuhimu wa vyuo kama VETA imejitokeza sana, incubation program zimejitokeza kwamba ni muhimu zikawepo ili kupata wataalamu wengi watakaofanya kazi katika maeneo mengi ya vijijini, lakini pia watashirikiana na wale extension officers na namna tutakavyoweza kuhakikisha kwamba hizo incubation centers zinakuwa.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.